KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ilahun azimun malikun kabirun la rabba siwahu wa la ma'buda illa iyyahu, ahadun samadun lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu watukufu, hadhir, mashekhe mbalimbali, akiwemo mzee wangu anayetoka Muheza, nimesimama kutekeleza amri kama tulivyoelezwa na ndugu yangu Sheikh Yasin, kipenzi cha Murabi, kipenzi cha mashekhe, Sheikh Mohamed Hariri amesema niwasalimie nyote. Kwa hiyo anawasalimu mashekhe wako pamoja na nyinyi, ni dharura tu ndo zilizotokea, wakanituma mie, wakaniambia nije niungane na ndugu yangu. Ama kazi alionipa Murabi alikuwa imeisha, alikuwa ni kutoa salamu, lakini ndugu yangu akataka niseme, basi nami nitasema, kwani nisiposema nitaambiwa sikusema. Mashekhe tuliofika, kwa hakika kwa wenye akili haiwezekani kwamba mvua imenyesha kisha asubuhi waonekana na birika la maji wamwagilia yale mazao yako. Nadhani wote watakaokuona wataona wewe kidogo akili huna.
Asaliwe Bwana Mtume Muhammad.
Allah.
Sallu ala nabi.
Mada aliyotoa kijana ambaye ni mwanafunzi wangu inatosheleza, lakini kwa kuwa nimeambiwa niseme, basi nitasema na sitokwenda mbali zaidi. Nitatoka na ile aya aliyosema, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa athara. Nitaishia hapa wa athara. Nini athara? Nini? Kijana akasema ni kuacha watoto. Athari inakuja nyumba. Chochote utakachokiacha baada ya wewe kuondoka kitakufuata. Kama ni kheri, amesema kijana, kitakufuata kwa kheri, na ikiwa ni shari itakuwa nini? Ni shari. Sasa tujiulize sisi, watoto tunaowaacha tunawaacha misingi gani? Haswa nikinukuu kwamba sisi tuko Tanga, na Tanga ndiyo kitovu cha tabia nzuri, ustaarabu mzuri. Wazee walijitahidi wakatulea sisi mpaka tumefikia leo tumejaza baraza. Hii si kazi ndogo, hii ni juhudi ambao waliifanya wazee wetu, ndivyo sivyo mashehe? Sasa sisi hao tunaowatengeneza ambao watakuja Simamia mambo haya ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wako wapi? Tunawatengeneza sisi? Wanaotengenezwa wapo, sisi tunaotengeneza tupo? Na kama tupo, nitatoa swali. Majumbani mwetu si ndio mnatoka madisko mengi? Ndivyo sivyo, Sheikh Yasin? Sheikh Yasin hapa anafundisha, pengine mwisho wa mwanafunzi kumfundisha darasa la tatu, darasa la nne pia hampati, wote skuli. Tunatarajia nini kwa Mwenyezi Mungu? Sasa hebu tujiulize, kuna usemo wale wasanii walisema kama unampenda utamjali na utamlinda. Watu wa siasa nao wakasema kwamba tumerithishwa tuwarithishe. Kweli tunawarithisha vijana tabia nzuri? Ili uelewe kwamba sisi tumekuwa ni mababa ambao kwa Mwenyezi Mungu tutashindwa la kusema, hatuna la kusema, hatuna hoja. Wallahi tunabadilisha zile neema za Mwenyezi Mungu kufra, tunazibadilisha kuwa na nini? Ukafiri, kiasi ambacho leo Tanga inanuka. Vijana tunawarithisha nini? Leo Tanga, mzee wa Tanga ambaye ni kioo cha kuigwa katika ulimwengu, katika dunia, yeye amepata mtoto ama amepata yule wa kumwozesha. Angalia, ili tuelewe kwamba tunabadilisha neema za Mwenyezi Mungu kuzipeleka katika ukafiri. Tutafanya uchumba vizuri, kila kitu, lakini siku ya ndoa hapa mwalimu hana nafasi. Sijui huku kwako Sheikh Juma Hale, kule kwetu Tanga ambao ndio Tanga yote, na kwa kuwa tunazungumza kuna viongozi hapa wenye mamlaka, watufikishie hiki kilio chetu. Shekhe, ni hatari, ni hatari. Inafikia ile siku kabla ya ndoa mtu anapelekwa kwa kungwi, ambaye huyu ni mwanamke, ni mtoto, anatoka nyumbani kwetu sisi wazee, huyu anapelekwa na Kigoma. Tena watu wamekodisha keri,
Inna lillahi.
na keri lenyewe limekodishwa kina mama, tena wale ambao wameumbika kweli kweli. Nikisema kuumbika, ninyi mwajua ni wazee, si ndio mashehe? Mashaallah. Alafu walichokivaa wana wamevaa madera yana kitu ndani, wanapita barabarani wanakata viuno. Sisi wazee tupo, sisi ambao tumeachiwa Tanga tupo, lakini hatusemi. Tutakwenda mjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Inna lillahi.
Wa athara, tunaacha hiki kizazi tunakirithisha nini? Hivi tukiondoka hawa tutakuwa tumewarithisha tabia gani? Ndiyo athara ambayo imetajwa na kijana hapo, ni kupelekwa kwa kungwi. Bado siku ya harusi, aibu. Mashehe, nyinyi wenzetu mna nguvu za kukaa na viongozi wa mikoa. Mashehe nyinyi, sisi hatuna. Sisi tumekaa tumewakilisha, tuna Shekhe Yasin, si ndio shekhe? Lakini wenyewe ndio nyinyi. Ni hatari tulipofikia Tanga. Siku ya harusi, nyumba ya shekhe, nyumba ya muumini, nyumba ya mtu ambaye anatakiwa aache kiongozi katika ulimwengu, basi siku ya harusi watakuja mashoga wafagie pale. Mashoga. Nikizungumzia shoga sizungumzii rafiki, ninazungumzia shoga na kazi yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uga unafagiliwa na mashoga, na sisi tupo watu wa Tanga, wazee wa Tanga. Heshima ya Tanga iko wapi? Iko wapi heshima ya Tanga?
Kama unampenda utafanyaje? Kama unampenda utamlinda, si ndio? Leo sisi tumeshindwa kuwalinda kina mama wale, na hii ni aya ya Mwenyezi Mungu katika sura Taharimi aya ya 6. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Tuwapende kina mama. Kina mama ndio walioshikilia dini, tusiwaachie wakaharibikiwa. Kila mmoja ukajiweka pembeni, hiyo ni kazi ya kina mama. Hapana, wewe kazi yako ni ipi? Huo wanaume wako ni upi? Na ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi majukumu akasema kwamba sisi ndio viongozi. Kwa hiyo ndugu zangu mashehe, tufikisheni ujumbe katika ngazi zinazohusika kwamba tukae tufikirie tunaitengenezaje Tanga, wangalau turudi katika ile heshima yetu. Tunabadilisha aya za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akazungumza katika Suratu Ibrahim aya 28, alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufra, ukuwaona wale ambao wamebadilisha neema za Mwenyezi Mungu kuwa ukafiri. Neema ni zipi? Ni wewe umepewa kijana, umemlea kwa shida, umemlea kwa madhila, mpaka siku ya kuoza kumuozesha, wewe pale unaleta ukafiri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna nahnu nuhyi lmauta wa naktubu ma kaddamu wa atharahum. Umeacha nini? Unakufa, unaacha nini? Watoto wanakuwa hawa. Tumefikia pabaya sana. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe nusura yake na pia atupe viongozi wenye huruma na wananchi. Wallahi, mkikaa kunuti, tuko kwenye uchaguzi, tumuombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tupe viongozi ambao wana huruma na wananchi wao, sio bora kiongozi. Leo utakuta serikali inatumia nguvu kubwa kujenga masoba. Ukizungumzia masoba nadhani anafahamika shekhe, yale majengo ya kuhifadhi, ya kuwakenseli watu waliochanganyikiwa. Hizi nguvu ni kubwa sana, kila mkoa, kila wilaya. Sasa nguvu hizi, kwa nini hawa wasitumie kuzuia kabla ya madhara? Leo watoto wetu wamekuwa wote ni vichaa, kila mmoja unga, mirungi, bangi, kokeni. Na hawa wanaouza pengine wanajulikana. Kwa nini wasizuiliwe hawa ili madhara asije yakawapata vijana wetu? Mwengoja mpaka wameharibikiwa ndipo mwatilia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.